Hatutayapima. Nachokiomba, kama mna uwezo wa kutatua hiyo migogoro kabla ya upimaji huu itakuwa vizuri zaidi. Tukifika pale tukute kuna maridhiano haya hapa mgogoro.
Akizungumza na wakazi wa kata Mji Mwema wakati halmashauri hiyo ikimtambulisha mzabuni mpya wa kurasimisha makazi, afisa ardhi Tadei Kabonge amesema kuwa lengo la halmashauri hiyo ni kuhakikisha makazi ya mji huo yanakuwa katika mpangilio mzuri na wa kuvutia. Aidha, Kabonge amesema kuwa urasimishaji wa makazi utawasaidia wananchi kupata hati za nyumba ambazo hati hizo zitawasaidia kupata dhamana katika taasisi mbalimbali za kifedha.
Kwanza mimi niseme halmashauri yetu ya mji ilianza urasimishaji wa ardhi tangu mwaka 2009. Sio kwamba hili ni zoezi jipya. Kwa hiyo wao ni kuhamasishana ili kila mwananchi aone umuhimu wa kuwa na hati yake ambayo baadaye itamsaidia kwenye shughuli zake nyingi. Wanaofanya biashara itawasaidia kwenye biashara, wanaopata kesi mahakamani huko itawasaidia kama dhamana. Tunataka mpaka ifikapo Juni mwaka 2019 pengine tuwe tumemaliza urasimishaji wa eneo letu lote ambalo tumepanga kulirasimisha.
Kufuatia kuwepo kwa zoezi hilo, wananchi wamemwomba mzabuni huyo kutenda haki na kufuata sheria bila kujali mtu maskini au tajiri, huku akiomba serikali kuanza zoezi hilo mapema kwa maeneo yanayokuwa kwa kasi kubwa kiuchumi.
Yaani mwenye nguvu ndogo kiwanja chake anaweza akafanya nini? Akamegewa kwa njia. Mwenye nguvu kubwa analazimisha lazima mpaka upite kule amege.
Naelekea masuala ya mpango mji, yani maana yake ulivyokuwa unateuliwa kwa mkoa kuangalia vigezo maalum na kuwahi sehemu ambako kusema hivi hapa mji kama sisi mji unakimbia unaenda Agafio. Inamaanisha mimi ndio nakukaa kwa Agafio. Ndio mji ulikokuwa kule walitangulia kuwahi kwanza kule kushinda sehemu nyingine zote. Kama ni, yani mimi kwa upande wangu mimi ninavyoona ni nzuri na kwa haki yako ya msingi, maana yake hata wewe mnyonge ambaye huna chochote unakuwa upo sawia, mtaenda sawia na yule ambaye mwenye chochote. Na maana yake hata walivyopita watu wa ardhi kupima kwa maeneo tuliyopimiwa sisi, kuna faida tumezipata.
Ujenzi wa sasa hivi upo holela, ni wachache ambao wamejaribu wameweka kwenye mpangilio.
Mkurugenzi wa kampuni hiyo iliyoshinda zabuni ya urasimishaji makazi Aiki Estate Developers Company Limited anawakumbusha wananchi wajibu wao katika zoezi hilo.
Wajibu mwingine wa mwananchi ni kuhakikisha anatambua mipaka yake halisi ili wakati wa zoezi la urasimishaji linapoendelea kusiwe kuna ubabaishaji, kusiwe kuna kuchelewesha muda.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.